Bongo Trendy TV.
Bwana mimi naitwa Kasamalu, leo nakusogezea exclusive interview na mchungaji Hananja. Tunapigana story mbili tatu kuhusu maisha, mahusiano na mambo mbalimbali. Niko naye hapa mchungaji, napiga naye story na kusisikiliza vizuri na ukariri maneno ambayo mchungaji anaweza kukupa, pengine atabadilisha maisha yako kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine za kimaisha, kukua tunasema. Mchungaji, shikamoo.
Marhaba ndugu mtangazaji.
Kwema.
Kwema sana.
Okay, sawa. Mimi nimefunga safari bwana, ni umbali wa kilomita karibia 10 hivi 15 kutoka Ilala ofisini kwetu mpaka hapa kwako kukufuata. Hebu tuambie mchungaji, unajisikiaje unapoona kitu ambacho unachokifanya, kumotivate watu, kurekebisha watu ama kuwajenga watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuona vijana wanakipenda kile kitu na watu ambao lika ambalo kama lako wanakipenda kile kitu?
Kwanza nimshukuru Mungu kama unafanya jambo alafu watu wanakubali na kupongeza, maana tumezoea kupongezwa mpaka tukiwa kwenye sanduku au mwana ndani tukiwa marehemu. Hakuna marehemu mbaya uji. Na hakuna marehemu mchafu. Marehemu msafi wakati wote anatakaswa hata kama amechafuka. Kwa hiyo ukinipongeza tukiwa hai, haya ndiyo maisha, ndio ukombozi wa fikra. Kuna watu wengine hata hicho unachofanya kama mtangazaji wa kupongezi, wao kazi yao kukosoa tu. Lakini yeye hana jambo la kufanya. Kwa hiyo unaponipongeza unanitia moyo, unanitia nguvu. Lakini kunikosoa pia wakati mwingine ni vizuri, lakini kwa lugha ipi unajua? Kwamba hapa umekosea, mimi nakurekebisha, fanya hivi. Au nakupa ushauri wa kufanya kuliko kukosoa na kutukana tu. Sasa maneno mabaya haisaidii, huwezi kufanikiwa kwenye maisha.
Uchawa. Wanasema hata zamani pia mitume ilikuwa na manabii, wafuasi. Sasa hivi kidogo tu mambo yamebadilika, kumekuwa kuna machawa. Kwenye mziki kuna hao machawa ambao wanajitangaza, tunawasikia wakina Baba Levels, wakina Mwijaku, wakina H Baba wamekuwa machawa kwa baadhi ya wasanii. Mwanaume kuwa chawa, mwanaume mwenzake kumshabikia na kumpigia kelele, kumzungumzia ni inakuwaje kwaje? Ukitoka kwa wasanii hata kawaida pia mtu anapiga kelele bwana, hauna baya mchungaji Kanjanja, wanakupenda wengi na kusikia wachache, anakupa maneno ambayo kama kuko proud ujione mtu kweli kweli. Hawa machawa kwako wewe ni style, ni lifestyle nzuri ama sio sahihi?
Hatuwezi kukataa watu kukupongeza. Hata ulipokuja hapa umenipongeza. Kupongezana katika jambo jema ambalo mtu anafanya ni vizuri. Mbariki aliyebarikiwa ubarikiwe. Tusiwalani watu tu. Ili ubarikiwe mbariki aliyebarikiwa. Lakini ile kumsujudia, kumfanya kama Mungu mtu, kumpamba ili upate kuishi. Yaani unampamba kwa sifa za uongo ili uishi, hiyo ndio mbaya. Unamfanya kama unamtegemea mwanadamu. Biblia inasema amelaaniwa amtegemea mwanadamu na kumfanya kinga yake akamwacha Mungu. Yaani unampamba mtu sifa ambazo hana. Mimi kimo changu kifupi cha maandamano. Unanipamba Hananja mrefu. Najua kesa wanaongopa huyu. Unaona? Unanipamba bonge la giant, nitajua huyu ni chawa tu, anataka mlo tu. Hana lolote huyu. Unanipamba sifa sinazo ambazo sina. Ukinipamba katika mambo ambayo ninayo unanitia moyo wa kusonga mbele. Inategemea sasa unanipongeza katika jambo lipi, lile ambalo ninalo kweli au unanipongeza kama unanipaka mafuta kwa mgongo wa chupa ili uishi. Maana wewe umekuwa tegemezi kwangu. Chawa ni watu tegemezi. Ambao kwanza wana hofu ya maisha. Kama nisipompamba huyo nikiondoka hapa nimeisha. Sisi hata miaka ya nyuma kulikuwa na watu wanaongoza ibada, tupo kwenye vikundi, wanasema lazima unene kwa lugha. Ndio natunzwa. Kuna watu wenye hela. Tulikuwa tunanena hivyo hivyo hata kama hatujui, tunanena hivyo hivyo. Baadaye pembeni tunaulizana, hivi tulinena kweli au wewe mwenzangu ananiambia ninene wapi? Nilikuwa napamba tu pale nipate kuishi, unaona? Sasa hayo ndio mambo ambayo kuna watu wanajifanya miungu tu, washangilia hata kwenye maovu. Mfalme hajavaa tunasema ana suti. Hayo ndio mambo ya kuharibikiwa akili. Yaani watu wale wanaomshangilia wameharibikiwa na yeye naye anayeshangilia wameharibikiwa. Lazima watu waseme kwenye sifa za uhalisia. Kwenye ukweli waseme kweli, kweli itatuweka huru. Kupata watu wanamna wanamshangilia mtu mfalme hajavaa anasema kavaa, ana suti bora. Watu namna hiyo ni hatari sana. Na kugeuka hawachelewi. Wako tayari kufanya lolote ili waishi. Wanamsujudia mtu kama zaidi hata ya Mungu. Na wanaona mwisho wa safari yao ya maisha, wakiondoka kwa yule mtu safari yao ya maisha imeisha. Wanahitaji ukombozi wa fikra kwamba tunahitaji kuwapongeza watu. Tuwapongeze katika mambo ambayo wanastahiki. Tusiwapongeze katika mambo ambayo hawastahiki. Yale ambayo hawastahiki tuwaambie kweli, hapa umekosea Hananja.
Kwa hiyo hawa machambo sisi tunafahamu wamelaaniwa, watu ambao Wanategemea binadamu wenzao kuliko kumtegemea Mwenyezi Mungu. Msifa robarikiwa na wewe ubarikiwe.
Na wewe ubaki.
Kwa hao machawa ambao wamezidisha hivi viwango, kwa sababu kuna baadhi ya machawa wamezidisha mpaka viwango. Nasema natamani ianze kufa mimi ili ufuatie wewe. Mara ukifa wewe tutapata tabu sana. Hawa watu pia ni maana wamevuka mipaka.
Hiyo ndio hatari hiyo juu. Hiyo ndio watu wanaitwa tegemezi hao. Hao ndio watu mzigo ujue. Hao ndio wanaoharibu kama makanisa, wanaharibu nchi. Yaani wewe akili yako yote unamtegemea mtu mwenyewe, una chochote. Uko tayari kufanya lolote. Hao ni watu hatari sana, wako tayari kufanya lolote ili waishi. Lolote kwenye maisha na kufanywa lolote ujue. Hao waishi tu kufanya, kufanywa na wao lolote. Nafikiri unanielewa. Wako tayari kufanywa lolote ili waishi. Yaani hao ni kama msikule ujue, tunawaita ujue. Msikule wa yule muhusika. Kwa hiyo wao hata kama amerudi yuko pekupeku hajavaa viatu, sasa amepiga bonge ya kiatu, anamoka safi, wanashangilia tu. Yaani hao sasa ni msikule ujue. Hao amewafanya ndio kama yaani kuna watu wanatengenezwa kwa ajili ya uvivu tu. Biblia inasema vizuri kwenye Mithali sura ya 23 ya 14 mstari wa 13, kila kazi ina faida, bali maneno matupu huleta hasara. Lakini mwisho wao kwenye safari ya maisha, ndio maana nasema ukifa wewe sisi tumeisha. Ndivyo wanavyoona kweli kwamba hawawezi kufanya chochote, kwamba wao ni tayari maisha yao yameishia hapo, hawawezi kufanya lolote kwenye maisha, wanajitangazia kifo.
Tumeona kuna baadhi ya watu wanatumia baadhi ya vitu, magari, mabango ama vitu mbalimbali kuomba msamaha wanawake zao ama wapenzi zao warudi nyuma. Na hii system siku hizi tunaiona sana, na tumeona watu wakijaribu kutoka na mtoto, mama na mtoto wake, baadaye mambo yanakuwa vurugu vurugu. Hebu tuambie wanaume ambao wanadhania kununua vitu ni kumregesha mwanamke, na mwanamke ambaye anarudi kwa mwanaume kwa sababu ya vitu fulani. Tumalizie na hili swali la mwisho kwako mchungaji.
Hapo ni kama unafunika tu kombe mwanadamu apite. Msamaha ni watu wazungumze, wajue nimekosea wapi, mtu aelewe. Hasa bila mazungumzo unanunua vitu tu, kwani mimi naishi kwa ajili ya vitu vyako? Kwa hiyo utakuwa kwenye mtego. Kila nikikukosea unanunulia kitu. Na mwingine ataigiza amekasirika ili anunuliwe kitu huyu. Tayari hiyo imekuwa biashara. Yaani kukasirika ni biashara, ni kiwanda tayari. Kwa hiyo anaweza akakasirika bila sababu kwa sababu anajua kuna kitu. Msamaha mpaka mzungumze. Siwezi kukusamehe bila kujua au nisamehe bila kujua nimekosea nini. Hata mtu mmoja aliniambia nikiwa kazini, nenda kaombe msamaha, nilikataa kwa kiongozi, nini kaombe msamaha nimekosea nini? Huo ndio uzuzu ujue. Unaendaje kuomba hivi? Wewe unaweza kuja hapa kwangu mtangazaji hapo ukaniomba msamaha tu? Lazima unijue, tuzungumze, nijue nimekosea wapi. Tatizo langu ni wapi, nieleweshwe, nibishe kwanza mpaka nielewe. Msamaha unatokana na mazungumzo, sio kumnunulia kanga. Utakuwa kwenye mtego. Hiyo inakuwa kama ni hongo. Sasa mtu mke wako unawezaje kumuonga kila wakati? Nipe nikupe hiyo. Wewe utakuwa mtumwa tu. Na yeye atafanya mazoezi ya kununa. Anajua kuna zawadi, kuna msamaha. Mazungumzo, mzungumze. Mkae pamoja. Hata Biblia inaandika kwenye Mathayo sura ya 18 mstari wa 15, ndugu yako akikosea muone kwanza, mzungumze pamoja. Asipokusikia ita watu wengine wawili, asipokusikia liite kanisa, asipokusikia achana naye kama hataki kupatana. We hutakuwa na kosa. Lakini eti unapeleka zawadi, huo ndio unyonge huo. Unafunika matatizo yako kwa zawadi. Ngoja tuzungumze, pengine wewe unayepeleka zawadi ndio mwenye matatizo. Hata wanawake wengine wanaenda kwenye maombi bila kuzungumza na waume zao, wanaume wengine wanakwenda kwenye maombi eti ndio wanaume zao watapona. Zungumzeni kwanza, pengine wewe unaombewa ndio mwenye matatizo. Na wale viongozi hawawaiti kuwauliza, na wanaume wengi wanakataa kuitwa makanisani au wanawake kuzungumza, eti wanaenda kwenye maombi. Haiponi hiyo ndoa namna hiyo. Kwanza tuzungumze, tuone tumekosea wapi, ama kwa makusudi au kwa bahati mbaya, tuelimishane, tupatane. Nao ndio mfumo wa kibiblia. Siwezi nimekosana na wewe ndugu mtangazaji, naenda kwenye maombi, wewe mwenyewe kuzungumza, yule anayeniombea ndio tumekosana. Kwanza hajui tumekosana nini, pengine hata sijakosea ila kutokuelewa, nihitaji pengine kueleweshwa tu kidogo. Kwa hiyo hiyo kupeleka zawadi hiyo ni mambo ya kizamani sana hiyo. Mke apigwi kwa nini? Kwa kofi anapigwa kwa upande wa kanga, ndio hiyo nampelekea zawadi. Huyo mwanamke atakuwa na mazoezi ya kununa kila wakati, maana anajua kuna zawadi. Na hilo jambo halitaisha, mtakuwa mmefunika. Haliishi hilo. Funika kombe hiyo. Na we mwenyewe dhaifu, pengine inaonekana we ndio mwenye matatizo, kwa hiyo unafunika.
Kwa zawadi. Na yule anayekubali zawadi anakubali kuomba msamaha kwa bango, na yule naye pia dhaifu, haelewi maana msamaha. Msamaha, waliokosana wanakaa pamoja, wanazungumza, wanajenga daraja lililovunjika, wanarudisha mahusiano yaliyovunjika pamoja, wafahamishane mpaka mmoja akubali. Baadaye mnaweza kupeana zawadi, mkatoka mkapeana zawadi. Na zawadi haitokani na yule msamaha, zawadi inakuja wakati wa furaha.
Unachukiaje jambo la mtu kuwa rafiki mnafiki? Tunasema kwamba niko kwako mchungaji Kanjanja, nategemea kupata kitu fulani, baada ya kuona vile vitu sivipati, naenda kuhamia kwa mtu mwingine, anaweza kutoa madhaifu yako. Though katika vijana pia tumeona hii katika wasanii imetokea tokea pia kwenye maisha kwa wale ni mfano wa kijamii, tunasema vioo vya jamii, kwa sababu wanatoa sanaa kufundisha vijana, lakini pia kutuburudisha. To speak about hapa watu ambao wanahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine katika maisha ya kawaida na kutoa siri kwa lugha nyepesi, wanaitwa labda wanafiki na nini. Hao washikaji kwenye Biblia inasemekaje, na kwako wewe unaona watu ni aina gani?
Huchagui marafiki hapa duniani, na ukiyafanya urafiki na mtu hujui yukoje. Matunda yake Biblia inasema mtawatambua kwa matunda yao. Matunda yake yatakufanya uachane naye. Lakini pale mwanzoni uchagui rafiki. Unaacha ngano na magugu ya wote pamoja. Atakuja kama mtu mwema, lakini baadaye ukiona haelewi, rafiki hujazaliwa naye rafiki. Rafiki sio mama yako umekaa kwenye tumbo lake. Mnaweza kuachana. Rafiki kama vile uko kwenye daladala, unateremka kituo chako, kila mtu anaenda na maisha yake. Kuna rafiki mwenza, kuna aina sita za urafiki. Kwa hiyo kuna rafiki mwenza wa kusaidiana, mwanamume na mwanamume, mwanamke na mwanamke. Kama hakuna masaidiano yote, kuna unafiki. Huwezi kwenda na mtu mnafiki, hamtafika kwenye maisha, mtafarakana. Unaachana naye, unaambatana na wale walio bora. Hata kwenye tenga kama samaki wameoza, huwezi kununua walioza, nunua walio wazuri, songa mbele. Waliooza waache. Wewe endelea na safari yako ya maisha. Umeletwa hapa na Mungu, sio rafiki. Akitokea rafiki wa maana unaenda naye. Rafiki haeleweki, utaona matunda yake, unamwacha. Maana marafiki huwa wanaelewana tabia zao. Ukiona tabia hazielewani, hapo hakuna urafiki. Hata watu wanaoandamana huwa wanaelewana. Hawa wanaimba tunadai haki zetu, wote lazima muimbe hiyo. Lakini wengine wakisema tumepata haki zetu, wengine tunadai haki zetu, hakuna maandamano. Hata mwizi ana rafiki mwizi. Hawezi kuwa na rafiki anayemkataza kuiba, huwa hawataelewana. Kwa hiyo utaangalia malengo yenu ya maisha na nia yenu. Pale ndio mnaweza ukaachana. Ukiona nia yake sio njema, unaachana naye, sio babako, sio mama yako. Hujazaliwa naye. Hujazaliwa naye. Kwa hiyo unaweza kumwacha wakati wote. Using'ang'anie rafiki ukawa kama mjinga amekutengeneza kama mjinga wake. Kama hamuelewani mipango yenu na nia zenu na malengo yake, achana naye.
Wivu kidonda, kauli za vijana, ukishiriki utakonda. Tumekuwa tumeimba hivyo toka tukiwa watoto wadogo, still mpaka hivi sasa pia tumekuwa. Wivu unasababisha watu watoke nafsi, watu wauane, watu walaumiane, watu wapoteze mali, watu waonekane wapumbavu, wengine waonekane wajanja kupitia wivu. Tumeona tukio la wivu limesababisha watu wafe. Mwanza soko ubaya, Mariam Swala pamoja na Saidi, ni masuala ya wivu wanavyosema chanzo, lakini wanasema japokuwa imani za dini zinasema chanzo cha kifo ni Mungu mwenyewe anapanga wangukie wapi ufie vipi. Unachukuliaje wivu ambao unapelekea mpaka kuana, lakini ingine mpaka kuachana, kutukanana, kutenda vitu vibaya katika maisha?
Wivu ni mzuri, lakini kuna kiasi. Unajua kila kitu kizuri kwenye maisha kiwe na kiasi. Wivu ni ishara ya kuona mtu unamhitaji awe wa kwako peke yako. Hata Biblia inasema mimi ni Mungu mwenye wivu, hataki michanganyo. Mara umeenda kwa waganga, mara umeenda huku, Mungu hataki michanganyo, ni Mungu mwenye wivu. Anakutaka wewe mwanadamu muabudu yeye peke yake. Kwa hiyo mtu anapooana mke na mume au watu wanakuwa marafiki, mke mwanamume na mwanamke, mwanamume anataka kuwa na mtu wake peke yake, maana upendo una nafasi moja, hamwezi kukaa kwenye upendo wa moyo wa mtu wote wawili pamoja. Kwa hiyo wivu ni mzuri, lakini kiasi, usipitilize sana. Kila jambo likiwa halina kiasi ni shida sana. Hata kula chakula ukila bila kiasi unavimbiwa, imekuwa ni dhambi. Kwa hiyo sisi tunataka watu wawe na wivu kweli. Ni ishara ya upendo kwamba nahitaji mwanamke awe wa kwangu au mwanamume peke yangu. Na ndivyo ilivyo. Mwanadamu hawezi kushare mambo ya upendo mara nyingi. Lakini sasa usipitilize, uwe na kiasi. Mimi ninachosema ni kiasi. Na Mungu awasaidie watu wawe na wivu wa kiasi. Kama una wivu hata mwanamke anaona humpendi, maana anaenda popote umuulizi. Amechelewa umuulizi.
Anataka aulizwe aione thamani yake bwana. Wewe hata kama hajarudi sawa, hayo sio maisha. Hayo ni maisha ya nyau. Mwanamke hata kama hajarudi hajui. Maisha ya jogoo. Hata kama akachukuliwa na mwingine hata jogoo anapambana. Tetea wake akipandwa na mtu mwingine wanapambana. Hayo ile kuiona thamani yake. Wivu unatengeneza thamani. Kwamba huyu mtu ni wa thamani, wa kwangu mimi tu. Yako mambo ananifurahisha mimi, asipate mtu mwingine. Huyo ndio mwanadamu alivyoumbwa na ubinafsi huo. Yeye. Lakini sasa iwe na kiasi mpendwa. Ukizidi sana inakuwa tabu. Unakuwa kama wendawazimu fulani. Hao watu wanatakiwa wafundishwe pia, wivu uwepo lakini uwe na kiasi. Kila jambo na kiasi kwenye maisha. Hata ibada na kiasi. Sio tangu asubuhi mpaka saa 4 ndio unarudi. Hiyo sio ibada. Kila jambo na kiasi.
Sawa. Hiyo ni kwa upande wa wivu. Vipi kung'ang'ania sehemu ambayo haupendwi? Hautakiwi tayari, lakini unang'ang'ania.
Kuhusu nani, mke na mume au?
Mtu yoyote tu kwenye mapenzi, kwenye mke na mume, kwenye uchumba.
Kila jambo lina mwanzo na mwisho. Lazima ujue kuna mwisho. Ukiona kuna tatizo tayari, akufuzae kwambii toka. Uwe na akili. Kwamba hapa panaonekana, hapa basi. Ondoke tu, hujazaliwa na huyo mtu. Unaweza ukafa bure tu. Na kifo unakitaka mwenyewe. Maana yake ni sawa sawa na mtu unang'ang'ania gari bovu halina breki, unasema hili hili. Na dereva kishatangaza tayari. Hii gari breki zake hazishiki vizuri. Wewe unasema mimi niko humu humu, una mawazo kweli? Utakuta konda na dereva wameruka, litawaangamiza wenyewe. Teremka hilo gari. Ukiona mtu akupendi basi muache. Hukuumbwa kupendwa, umeumbwa kupenda. Wewe ndio penda. Kupendwa ni kuliwa. Kupenda ni kula. Sio mimi hawanipendi, mimi hawanisaidii. Nani akusaidie? Umeumbwa kusaidia, sio kusaidiwa. Kwa hiyo ukiona mtu hakupendi, mambo hayaeleweki, ndio mwisho wa safari hiyo. Teremka hilo gari utakufa. Gari pale kituo cha Magufuli mtu atangaze hili gari tunaenda Bukoba, lakini breki zake za kubahatisha, atabaki mtu. Ukiona mtu anabaki huyo mawazo hana, ujue anatafuta kufa, anahitaji msaada. Wewe ni kama msikule huyu. Wewe unang'ang'ania, unang'ang'ania wapi? Unang'ang'ania maisha haya, tunaenda pamoja kwa ajili ya upendo. Upendo ukiisha basi. Na tumeng'ang'aniza watu, watu wameuana. Viongozi wa dini wakasema lazima mkae pamoja. Tunawapa kutengana kwa muda wa tafakari. Wakati mwingine sio akili yake mtu. Tafakari, anashauriwa, anaweza akarudiana. Lakini kuwang'ang'aniza tu kaeni, endelea tu kuvumilia. Ndoa kwanza sio uvumilivu, ndoa ni furaha. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 9. Uvumilivu ni jela. Tunda la uvumilivu la Roho Mtakatifu sio kwenye ndoa. Yale mambo yasiyowezekana ndio unavumilia. Naumwa ugonjwa uponi, basi nakomaa nao hivyo hivyo mpaka siku nitakayoondoka duniani. Ndio Mungu anashusha tunda la Roho Mtakatifu la uvumilivu. Watu unakuta kwenye send off, kwenye kitchen party, wanaambia mwanangu ukavumilie, mimi naenda prison. Naenda Segerea mimi. Mimi na mtu anaolewa. Akiolewa ni furaha, maisha ya furaha. Hata kazi, maisha ya furaha. Usiende kazini kama mbuzi anapelekwa machinjioni, huku unanunika, huku unaenda, hakuna ufanisi hapo. Mtu yoyote mwenye uchungu hata akiuza duka halitoki. Mtu akiuliza mara mbili kama hajasikia anasema ondoka, kwani mimi nataka hela yako. Mtu mwenye uchungu asigeli mwenye uchungu afui ngozi katakata, analoweka, anasema zile zinavyonitesa. Analoweka, anatundika tu hapo. Uchungu unazaa mauti. Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 56. Na Waebrania sura ya 12 mstari wa 15. Kwa hiyo mahali ambapo hutakiwi ondoka. Hata sisi umefanya kazi mahali ambapo unaona hapaeleweki na acha. Unang'ang'ania kwa ajili hiyo, ndio umaskini huo, ndio unafanyika chawa ujue. Kwamba akili yako haiwezi kujitunza, unategemea hapo hapo ndio ushaharibiwa hiyo. Ni roho ya utumwa ujue. Kwamba mahali mimi sitakiwi basi nang'ang'ania, sina mahali pa kwenda, akili yako imefungwa. Mimi nimefanya kazi kanisani, nimefika mahali nikasema basi. Nikiona makanisa sasa hivi yanakuwa na magomvi, mambo ya kipepo kabisa. Mnagombania nini kule? Mnagombania mishumaa, mirathi. Kuna kitu kanisani cha kugombania? Mnagombea vitambaa vya madhabahuni. Watu mnaonana masaa mawili tu mnagombania nini? Hiyo si roho ya ovyo, unajiondokea tu. Mahali utakiwi ondoka. Au utakufa.
Sawa. Mchungaji, mimi nakushukuru kwa muda wako. Asante kwa elimu ambayo umetupa vijana, na imani tutaenda kubadilika na kujenga jamii ambayo inampendeza Mungu, lakini pia jamii ambayo itatupendeza sisi wenyewe binadamu kama binadamu kutokana na matendo yetu na kupata elimu fulani. Asante sana mchungaji.
Barikiwe sana. Asanteni. Niwatie moyo vijana, fanyeni kazi, safari ya maisha na vituo. Na mvumilie. Sio imani tu, imani na subira.
Mnasubiri. Ufunuo sura ya 13 mstari wa 10. Hapo ndipo ilipo imani na subira ya watakatifu. Subiri, kila kitu kipo. Ombeni nanyi mtapewa. Fanya maombi. Tafuteni, fanya kazi, sio ukae tu. Unategemea maombi tupu, utaokota nyumba ya maombi. Utakaa mpaka unaondoka duniani. Labda utapata nyumba ya sanduku ambayo hujaiomba, unatengenezewa sanduku au mwanandani. Tafuteni, kila kitu chako kipo, tafuta kwa juhudi, bisheni, nenda kwa imani. Kwamba lazima niwe na kiwanda, niwe na jambo fulani, nisaidie watu. Natembea kwa imani na inawezekana. Kwa hiyo Mungu awasaidie. Sio maombi tupu tu. Maombi na kazi na imani. Ukifanikiwa mambo yanaenda vizuri. Hatukuumbwa kusaidiwa, tumeumbwa kusaidia. Huo unyonge wa kusaidiwa huo, watu watafanywa mambo mabaya. Unatamani usaidiwe tu. Wakati wote unatuma jumbe tu. Nitumie hela ya vocha, nitumie hela ya bando. No, no, no. Unatakiwa utoke huko na wewe usaidie watu. Ndivyo Mungu alivyotuumba. Hatukuumbwa kuajiriwa, wakati tumeumbwa kuajiri. Hata Adamu na Eva walipopelekwa bustani Edeni, wameambiwa ulime. Ndio kazi ya kwanza ya mwanadamu, kuajiri. Na ardhi ipo, upande ujana wote uzee. Apande ujana. Kama huku pwani huku kuna mikorosho huko, panda mikorosho, miaka 20 ijayo unavuna. Panda minazi. Shida yetu sisi wa Afrika kupanda kitu ambacho tutavuna au matokeo yataonekana miaka 10 ijayo, hatuwezi. Walikuja Wajerumani kule maeneo ya Manromango, wamepanda mivule, wamepanda mivinje, wamepanda miti ya mbao. Tumeishia kuvuna tu mwaka 90 na kitu. Hatukupanda hata mti mmoja. Na walipanda afu wameondoka. Sio kwa ajili yao. Duniani hatupo kwa ajili yetu na kwa ajili ya wengine. Tukipata ukombozi wa hayo mambo hayo, tutasonga mbele. Hapa wewe ulipo sio kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako hawajazaliwa. Ndio nataka uwekeze, na baba mwenye busara huacha urithi kwa watoto wake. Leo ukimwambia mtu apande minazi aseme nitakula lini? Mimi hapa napanda minazi ya miaka 10. Ni heri nipande baadaye nikutane nayo. Pengine miaka 10 itafika niko hai sikupanda nitapata hasara ya bure. Upande ujana wote uzee. Kazi zipo, hakuna ajira. Ubongo wako tayari ni kazi. Mdomo wako ni kazi. Unashindwa hata kuwa MC. Kwa Tanzania kiwanda mdomo si kiwanda tayari. Hata MC unashindwa. Kuambia watu kumbatia nini? Weka bango lako pale kubwa tu, MC wa kimataifa, watu watakufuata tu. Mimi naitwa mpaka kitchen party, kwani mimi mwanamke? Kwa ajili ya domo langu, Tanzania viwanda, mimi kiwanda changu domo langu. Mpaka kitchen party ninapewa hela. Na sasa hivi na manager. Sasa hivi ukiniita lazima uzungumze na manager wangu. Sasa wewe duniani usiondoke duniani kama nyau.
Utakuwa assistant manager. Utakuwa assistant manager.
Usizikwe duniani kama nyau. Uzikwe duniani litangulie jina, ndugu mtangazaji. Upewe jina la jamii. Mkaanga chipsi, jina la jamii. Jamii ikupe jina, mfanya biashara, mwimbaji binafsi. Unazikwa duniani una jina linalotangulia la jamii. Una jina lako lile lile tu Richard Hananja. No. Rais wa mateja, mmiliki wa mgahawa ugali jero mboga kwenu. Rais wa mtaa kifa ozi. Yaani jamii inatafuta majina ya kukupatia yenyewe, sio ujipachike mwenyewe. Mie chuma cha pua hiyo unalazimisha. Mie sijui nondo, mie train unalazimisha. Hapa una jina la jamii, mtangazaji. Jamii imekupa jina. Usiondoke duniani hivi hivi tu. Na huwezi kufanikiwa bila kuwa na wavu. Yesu alimwambia Petro shusha nyavu. Hakumwambia shusha mkono. Huu wavu ni mic yako, ndio maana umenifuata mimi. Tunazungumza hivi jamii inaona na wewe unapata mane. Fanya kazi kwa juhudi, uishi na wafalme. Mithali sura 22 mstari wa 29, utaishi na wafalme tu. Nasubiri uone mkono wa Bwana. Hakuna kukata tamaa. Kila kitu kipo kwenye maisha. Uwezo wako wa kutafuta. Unanyongea. Biblia imeandika mvivu atageuka kitandani kama bawaba. Anageuka pale pale. Mtu akugeuka kitandani. Amen. Kwa hiyo fanya kazi kwa juhudi, uishi na wafalme. Na Mungu aibariki Tanzania, abariki Bongo TV, abariki kila mmoja, abariki vijana wangu. Njooni wakati wote tuzungumze. Panda ujana wote uzee. Na fikra mkombolewe kwamba sasa hivi ukimaliza elimu tafuta kazi ya kufanya, ardhi ipo. Fuga kuku. Kijana mmoja ameniambia alianza na kuku 4, amepata mpaka milioni 50, anamiliki magari 6. Anatufundisha pale Mlima Moto kwa Mario Katale hapo. Yuko na semina mpaka Jumapili. Anatengeneza gesi ya kiporo cha ugali. Sasa huyo mtu ukimwangalia utaona kama mchawi huyu. Anatengeneza mpaka sukari na inauzwa. Wewe kijana tajiri mwembamba tu ataanguka leo, lakini ana unene wa akili. Sio unene wa mwili, unene wa akili. Mungu akubariki sana.
Bongo